Shirika la habari Tanzania TBC limeripoti taarifa yenye kichwa cha habari ambacho kinasomeka hivi: Simba waishtaki WYDAD. Simba inatarajia kuwasilisha malalamiko yake kwa shirikisho la soka Afrika CAF dhidi ya mashabiki wa WYDAD kuelekea mchezo wao wa marudiano Aprili 28 nchini Morocco. Miamba hiyo ya Tanzania inachukua hatua hiyo kufuatia tukio lililotokea katika mchezo wao wa kwanza ambapo mashabiki hao maarufu kama Ultras kuruka jukwaa na kuingia VIPB kisha wakawasha fataki zilizopelekea mashabiki na wachezaji kushindwa kuona na hivyo mwamuzi akasimamisha mchezo. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema malalamiko yao yatawasilishwa CAF leo ikiwa ni tahadhari ili mashabiki hao wasiharibu saikolojia ya wachezaji wa Simba. Simba inakwenda mjini Casablanca ikiwa na mtaji wa goli moja lililopatikana nyumbani na hivyo inahitaji kupata sare au ushindi ili kufuzu hatua ya nusu fainali klabu bingwa Afrika. Na hii ni taarifa ambayo imechapishwa na shirika la habari Tanzania yaani TBC. Na tuliona katika mchezo ule mara baada ya Simba kuifunga WYDAD, mashabiki wa WYDAD ni kama waliamka na kuwasha mafataki ambao ulipelekea moshi mzito na mashabiki pamoja na wachezaji kushindwa kuona, na walifanya hivi katika lango ambalo yuko golikipa wao ili Simba ishindwe kupeleka mashambulizi. Je, wewe una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.